Kujaribu kumwelezea Mungu linawezekana kuwa jambo gumu au lisilowezekana. Hata hivyo, waandishi wa Biblia walipotafakari ukuu wa Mungu, mara kwa mara walielezea kuwa Mungu ni mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, mwingi wa upendo usiokoma na uaminifu. Neno la kwanza kabisa lililotumiwa katika maelezo haya ya Mungu ni mwenye huruma, au katika Kiebrania Rahum. Neno hili pia huonekana kama jina Rahamim au huruma. Cha kushangaza ni kuwa maneno haya mawili yanahusiana na neno la Kiebrania linalomaanisha tumbo la uzazi, rehem. Hivyo neno huruma katika Biblia ya Kiebrania linahusu kiini cha mtu. Neno hili linatuhimiza kufikiria hisia za mama kwa mtoto wake mchanga asiyejiweza. Hivyo Rahum ni neno linaloonyesha hisia nzito. Wakati mwingine neno hili hutafsiriwa kama kuguswa sana, kama katika simulizi ya Mfalme Sulemani anayekutana na wanawake wawili waliopata watoto. Cha kuhuzunisha, mmoja wa watoto wao anakufa. Hata hivyo, kila mwanamke anadai kuwa mtoto aliye hai ni wake. Ili kuwajaribu, Sulemani anasema mtoto akatwe vipande viwili na kila mama apate nusu kipande. Mama mzazi wa mtoto anaguswa sana. Anaona ni bora mwanamke wa pili amchukue mwanaye kuliko afe, na ni huruma yake inayoonyesha kuwa yeye ndiye mama halisi. Lakini Rahum sio tu neno la kihisia, pia linahusu matendo. Na cha kushangaza ni kuwa neno hili limetumika mara nyingi kuelezea matendo ya Mungu yanayochochewa na hisia zake. Kama Waisraeli wanapoteseka na kukandamizwa wakiwa Misri, Mungu anasikia vilio vyao na anachochewa na huruma, rahamim yake, kuwaokoa. Kisha Waisraeli wanaposafiri nyikani, wanahisi njaa na kiu. Na Mungu ni mwenye rahumu, anawatunza kama watoto wake mwenyewe. Anawapa kila wanachotaka, chakula, maji na mavazi, huku akiwaongoza yeye mwenyewe. Hivyo haishangazi Yahwe anapojionyesha kwa Waisraeli nyikani, anaanza kwa kusema yeye ni mwenye huruma. Lakini licha ya Yahwe kuendelea kuwaonyesha rahamim yake, Waisraeli wanapotoka tena na tena, wanaikataa huruma ya Yahwe na badala yake wanaabudu miungu mingine. Na badala ya kuonyeshana huruma, wanafanya ukatili. Uasi wao unasababisha wapelekwe mateka na wanatawanyika katika mataifa mbalimbali. Ni katika wakati huu mgumu katika simulizi ya Israeli tunapokuja katika kitabu cha Isaya, ambapo Yahwe anajilinganisha na mama aliyejawa rahamim kwa mtoto wake. Anasema, je, mama anaweza kumsahau mtoto wake au kutokuwa na huruma au rahamim kwa mtoto wa tumbo lake? Hata kama anaweza kusahau, mimi sitasahau. Mungu amejaa huruma ya mama na atawaokoa watu wake. Na unapoendelea kusoma kitabu cha Isaya, unagundua kuwa Mungu atafanya hivi kwa kuteswa kama mwanadamu. Hii inaashiria kuja kwake Yesu. Yeye ni huruma kuu ya Yahwe iliyofanyika kuwa binadamu. Katika Kigiriki, neno huruma ni oiktirmos. Yesu anapowaponya wagonjwa na kuwajali waliotengwa na jamii, anaguswa sana na mateso ya binadamu. Yesu anajilinganisha na kuku mwenye vifaranga anayetumia mbawa zake kuwakinga vifaranga wake kutokana na hatari, huku akiwaleta watu karibu naye. Na mwishowe, katika kudhihirisha oiktirmos kikamilifu, huruma yake Yesu inampelekea kutwaa mateso ya binadamu kupitia kifo ili kutuokoa na kutuleta karibu na Mungu. Yesu anawaita wafuasi wake waige maisha haya ya huruma. Tuwe wenye kuguswa na machungu ya wengine, tuwajali wanaoteseka na tushiriki katika kupunguza mateso ulimwenguni. Kwa njia hii tunaweza pia kuiga huruma ya Yahwe, au kama alivyosema Yesu, muwe wenye huruma kama Baba yenu alivyo mwenye huruma. Sasa unaweza kuona ni kwa nini huruma ndilo neno la kwanza analotumia Mungu kuelezea sifa zake. Hivyo tunapoteseka au tunapowaona wengine wakiteseka, tuna uhakika kuwa Mungu anasukumwa kuchukua hatua na kwamba yuko hapa kukutana nasi kwa sababu ya huruma yake kuu.